Saa nyingine njugu, anapata shilingi 50, anasema 20 ni zangu, 30 za Mungu.
500 shillings. He gets 50 and says 20 are mine, 30 is for God.
Wakatambuliwa, wakatumiliwa, bingirisha meza buburu.
And they were chased away. And they turned the tables.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana walifanya biashara.
Because they did business.
Ndio mimi husema hata wale wanayeuza maji, hata maji ninakuuzia ubarikiwe, hii ni biashara si wale wanaopeana chumvi na maji, hiyo ni biashara hiyo.
Because I say those who sell water, I sell for you so that get this a business. Those who give us salt and water, that is business.
Walifanya kukatiliwa na Yesu.
They were chased by Jesus.
Kwanza kukaa kanisani ndio ukataliwa na Yesu.
You can be staying in the church, in a church which is
Maana Yesu hakufanya biashara ya kuuza maji ili iponye watu.
because Jesus did not do the work of selling water so that can heal people.
Iko andiko hapo,
Is there such a scripture?
unipe hapa ndio nihubirie watu na niseme leteni maji hapa tuuze.
You give it to me so that I preach to people. Okay, bring some water, we sell out.
Mimi nafuata Biblia hapa, miracle inafuata Biblia.
I follow the Bible. Miracle follows Bible.
Hicho ndicho kimungu.